Naamini kuna ushuhuda unaendelea kwako, si ndio? Eh? Kuna ushuhuda unauumba, eh? Tutaenda kusoma kitabu kile cha Mhubiri, kwa sababu sisi ni wahubiri. Tutaendelea kuchambua kitabu cha Mhubiri kwa kuwa sisi ni wahubiri. Mlango wa 5, tutaanzia mstari wa 2. Tayari? Okay, sikiliza mausia ya Mhubiri. Anasema usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Amen. Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe nini? Haleluya. Tunaenda pamoja. Hebu soma. Sema tena. Sema tena. Muulize jirani yako, hujawahi kuongea ujinga? Muulize jirani yako, hujawahi kuongea ujinga? Ninataka kuzungumza lile neno ujinga, alafu baadaye tutaenda kuona maneno yaliyoko mbele. Ujinga ni nini? Unaposema huu ni ujinga au yule ni mjinga, tunamaanisha nini? Wasomi, ujinga ni nini? Wale walimu, hamna walimu hapa? Wataalamu wa lugha, ujinga ni nini? Nani yuko tayari kujaribu? Jaribuni mambo yote, hata ukikosea umejaribu, ili mradi tu usidanganye. Ujinga ni kutokuelewa. Okay. Mwingine? Ndio. Kulipokea jambo ambalo hujui madhara yake ndio ujinga. Kutokufanya mambo ya maana. Oh. Wow. Kutokufanya jambo kwa utaratibu. Ujinga ni nini? Mtu ambaye hana akili. Wow.
Kuongea maneno yasiyofaa.
Kuongea maneno yasiyofaa, huo ni ujinga.
To act something unwisely. To act something unwisely.
To act something unwisely. Wow. We call stupidity. Wow. What is stupidity? Ujinga ni kujifanya unajua kumbe hujui. Huyu ameenda mbali. Safi kabisa. Kuto kujua kabisa jambo. Wasomi wa kesho kutwa. Kufanya mambo ambayo hayaeleweki. Wow. Wewe. Kufanya jambo ambalo anajua kabisa hili ni mbaya halafu anafanya, ndio ujinga. Wow. Kuna mwingine tena? Haya, wasomi wa zamani, kutokuwa na ufahamu wa kitu. Wow.
Amesema ujinga, umetumia neno la kusema upotoshaji, ni kama kupotosha, kutokuwa na uelewa. Wao. Kuna watu wamejitahidi. Mmoja pale umesema nini? Kujifanya unajua kumbe hujui. Wow. Na wewe ukasemaje? Kutokuwa na ufahamu wa kitu. Wewe kule mwisho chanua na wewe. Eh? Eh bwana. Na wewe hajui. Ehe. Mnarudia yale yale tu wenzenu wamesema. Ehe, unajipya.
Ujinga ni ile hali ya kufanya kitu kwa hujui, lakini unaweza ukaelewesha na ukajua.
Oh. Inajumlishwa na neno moja tu, kutokujua. Basi. Ujinga ni ile hali ya kuto kujua. Bwana Yesu asifiwe. Ujinga ni ile hali ya kuto kujua. Kuto kujua jambo au kuto kujua kitu ndio inaitwa nini? Ujinga. Kwa hiyo unaweza ukawa umemaliza digrii yako ya tatu lakini bado ni nani? Mjinga. Ndio maana nikasema shule ni kwa ajili ya wanani? Wajinga. Ile hali yako ya kutokujua ndio ni nini? Ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Elimu ni kwa ajili ya watu gani? Wa maarifa. Ni watu wanataka kudiscover, kugundua. Anyway, mimi nataka kuangalia hapo neno ujinga. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Manake usiseme mambo ambayo huyajui. Sasa wangapi wanazungumza mambo ambayo hawayajui? Mtu anaweza akakaa chini anaanza kusema maneno mengi, lakini ukimbana kwenye kona anasema lakini na mimi niliambiwa. Hana uhakika nayo. Ule ndio unaitwa nini? Ujinga. Usiongee maneno ambayo huwezi kuyatetea, huwezi kuyaelezea, huna uhakika nayo. Sasa nasema wewe mtu wa Mungu hutakiwi kuwa hivyo. Yesu oye. Usiseme maneno ambayo huna uhakika nayo. Halafu akasema usiseme, usiwe na haraka unapoongea na nani? Na Mungu. Anasema wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Katika kuomba ni sehemu nyeti sana, maana katika kuomba ndiko tunakoongea na Mungu, si ndio? Sasa nasema usiwe na haraka kuongea na Mungu. Sema tena. Maana unaweza ukaenda kuongea na Mungu, lakini yale yote uliyoongea ni upuzi mtupu, ni hatari tupu kwa ajili yako. Kwa nini anazungumza hivyo? Ninapenda kila mtu aliyeokoka awe mzingativu wa haya ninayoongea. Nimeona wengi wakishakasirika wanaongea vitu vingi sana, hasa wamama. Labda amegombana na mpenzi wake kidogo, yuko mbele za Mungu, lakini unaona Mungu anavyonifanyia, Mungu nawe jitokeze, Mungu ushughulika naye. Sijui. Sasa akimvunja vunja magoti, unaanza tena, Mungu mponye mume wangu, sasa itakuwaje? Nani ataweza kumbeba huyu kutoka kumpeleka chooni? Mungu msaidie, Mungu muokoe, Mungu mponye. Wewe ndio ulisema mvunje miguu, halafu wewe tena unaanza kusema mponye.
Hasa muulize jirani yako, umeongea mambo yasiyofaa mara ngapi? Wamama wewe, kwenye hiyo kona wamama ni wazuri sana kuongea mambo yasiyofaa, ujinga. Ni dalili ya kuonyesha kwamba una chuki, una hasira ya kupita kiasi. Sikiliza, hata kama umekosewa, hata kama umeonewa, hata kama umesumbuliwa, angalia ni maneno gani unaongea mbele za nani? Za Mungu. Halo, halo, halo. Kuna mama mmoja, yeye akaongea tu kwa upole kabisa, akasema, mtumishi, mimi bwana nilikasirika, nikasema maneno haya na haya kwa Mungu, sijui ndio haya yanamuumiza mume wangu, ndio haya labda sijui nini. Ni hivi mpendwa, neno ni moja tu, usinene maneno ya ujinga wapi? Masikioni kwa Bwana. Mnaonaje hapo? Mwingine utakuta anasema, Mungu, mimi ni mtumishi wako, ukinibariki mimi nitachukua nusu ya sehemu ulionibarikia nitakutolea. Ukiniona sifanyi hivyo, nyang'anya zote. Yanawaingia, yanawaingia. Haya, anaanza biashara kukuru kukuru kukuru, Mungu anamuongezea, anamfanikisha, anakwenda anakwenda, anafika mahali kisha sahau. Mungu anafika anakata pum, anaanza tena, Mungu Bwana wameniingilia, Mungu. Lakini wewe ulisema usipotimiza akufyeke. Unaonaje? Mmenielewa? Unafika mahali unaomba juu ya watoto wako, Mungu naomba okoa wanangu, kuliko wafia dhambini ni heri uwachukue, si ndio? Wewe wamama mnaongeaga mengi kweli. Wamama wewe, tungehesabu maneno wamama mmeongea mbele za Mungu, angekuwa yote anayatekeleza, mungemaliza wengi kweli. Ndio maana unakuta mchawi akiwa mama wanamaliza watu. Halo, hawana huruma. Wengi wanasema wamama wana huruma, lakini ninawaambia hivi. Halo, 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 halo. Anaweza akaishi na mumewe lakini hamtaki kutoka, atoki, yuko hapo hapo. Mungu atajua, Mungu anajua, Mungu ataamua. Wewe ulishatoa maamuzi, sasa Mungu unamshirikisha vipi? Niwaombe ninyi wamama, wamama oye, wamama oye, wamama oye. Hebu mwambie mama jirani yako, tusiongee maneno ya ujinga mbele za Bwana. Wababa kidogo ni wazito kuongea maneno mengi mbele za Mungu, ila tu wababa wana kiburi mbele za Mungu, yaani wana kiburi fulani, wenyewe wanateswa na ile kiburi kile, lakini kuongea maneno mengi mbele za Mungu wanaogopa kweli. Wamama, wamama we. Sasa leo nilikuwa napenda sana tuliangalie eneo hili. Amen.
Anasema kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Jifunze mbele za Mungu kuongea maneno machache lakini kutenda zaidi. Narudia. Jifunze kufanya zaidi na kuongea kidogo mbele za Mungu. Yaani onyesha vitendo zaidi mbele za Mungu kuliko maneno. Jitahidi kufanya hivyo. Maneno yawe machache, kazi iwe kubwa zaidi. Mnasemaje? Mnakubali? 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 Muda wako wa kuongea na Mungu uwe wa aina fulani. Yaani ukienda kuongea na Mungu lakini yeye aone kazi uliyoifanya. Aone kile umemtendea ni kikubwa kuliko hata muda uliotumia kuongea na yeye. Haleluya. Umetumia muda kushuhudia watu, kuhudumia watu, kufanya kile na kile, halafu nenda mbele zako niombe Mungu nitie nguvu. Unaenda kuongea naye kwa habari zako kwa muda mfupi sana. Mungu naomba unibariki, Mungu naomba unitunze. Unatumia muda mchache, lakini kuitenda ile kazi yake unatumia muda mwingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Twende Mithali. Tutaangalia mlango wa 28. Bwana Yesu asifiwe. Tumeongea kwa kipindi hiki chote cha wiki hii iliyoisha juzi, na leo tuko mahali hapa tena tukiendelea kujifunza. Tutaenda kusoma mstari wa 9. Tuko pale? Hatusome? Sema tena. Sheria ni nini? Nani anaweza kaeleza juu ya sheria? Maana tumetoka kuongea ujinga, sasa tunazungumza sheria. Sheria ni nini? Utaratibu uliowekwa, si ndio? Utaratibu uliowekwa. Kwa hiyo sheria ni utaratibu, si ndio? Ni utaratibu, ni kanuni zilizowekwa. Haleluya. Ili watu wazifuate. Zinaitwa nini? Sheria. Sasa anasemaje katika neno? Ageuzae sikio lake asisikie nini? Sheria. Nini kinamtokea? Sala yake inaonyesha ni nini? Ni chukizo. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie sasa tunaenda mahali pazito kidogo. Sheria ni utaratibu, ni kanuni zilizowekwa na kikundi fulani, jamii ya watu fulani, ili kuhakikisha jambo fulani linaenda kwa utaratibu huo. Inaitwa sheria, si ndio? Sasa kuna sheria za nchi, kuna sheria za vyama, kuna sheria za kampuni, kuna sheria ya nyumbani, kuna sheria ya kanisani, kuna sheria ya msikitini. Kila mahali pana utaratibu wake. Tuko pamoja? Sasa nasema asiyetunza hizo sheria, sala yake inafanywa kuwa nini? Chukizo. Halo?
Hello? Sasa muulize jirani yako, wewe unafahamu ukikosea sheria ipi sala yako itakuwa chukizo? Bwana Yesu asifiwe. Yesu oye. Yesu oye. Hiyo chukizo litakuwa mbele ya nani? Mbele za Mungu, si ndio? Ehe. Sasa lazima tuifahamu sheria ya Mungu ndio itakayo usipoisikiliza, usipoifuata, ukienda kuongea na Mungu, Mungu anaona ni machukizo. Sasa nitafafanua kwa kifupi. Haleluya. Niangalie mimi. Mnaniona? Nyie mnaniona kule? Mnaniona huko? Afadhali. Ni hivi. Unaamini hapa kuna Mungu? Unaamini na unakubali? Unaamini au unakubali? Unaamini na kukubali. Okay. Huyu amesema vizuri. Anaamini na kukubali kwamba hapa kuna Mungu, si ndio? Okay. Unamuona ila unamwamini yupo. Kwa nini unamwamini? Kwa sababu unaona kuna mambo yanayofanyika sio ya watu, ni ya Mungu. Sio ya mtu fulani anaweza kujitutumua kikafanyika hicho kinachofanyika, si ndio? Kwa hiyo kwa namna nyingine unakubali hapa yuko Mungu. Sasa kama hapa yuko Mungu, kwa lugha nyingine, ili akusikilize lazima ufuate mambo yanayofanyika hapa. Ni lugha ndogo nyepesi sana, lakini unaweza ukaiona haijakaa sawa sawa. Ngoja nikunyumbulishie, niseme vizuri. Kama unaamini hapa yuko Mungu, na sababu unazoamini ni kwa sababu umeona mambo yanafanyika, na mambo haya yanayofanyika yasingefanyika kama hakuna Mungu. Ni kweli? Okay. Kwa lugha nyingine, hapa ndio yupo, si ndio jamani? Kama yupo, manake kuna utaratibu unafanyika hapa unaosababisha yeye. Kuna utaratibu fulani unaofanyika, unaoendelea hapa, unasababisha yeye awepo hapa, kwa sababu ameandika pale, kama huo utaratibu usipofuatwa, anaona ni nini? Anaona nini? Anaona nini? Sema kwa sauti. Sasa kama akiona chukizo atakuwepo. Kwa lugha nyingine, ili awepo ni lazima utaratibu fulani ufuatwe ili awepo. Sasa huo utaratibu ukifuatwa anakuwepo. Yanawaingia. Kwa hiyo basi kuna utaratibu unafuatwa hapa uliowekwa hapa ambao tunaufuata, na ndio maana anakuwepo. Tusingeufuata asinge ikuwepo. Halo?